بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، tuendelea na ahadith za siyam na tulifikia babu istihbabi صوم الاثنين والخميس, mlango unaozungumzia pendekezwa Muislamu kufunga Jumatatu na Alhamisi. Leo mlango wa kupendeza kufunga Jumatatu na Alhamisi. Qala rahimahullah ta'ala عن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم الاثنين فقال. حديثي imepokewa na Abu Qatada radhiyallahu anhu wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu funga ya Jumatatu, akasema dhalika yawmun wulidtu fihi, hiyo ni siku niliyozaliwa, wa yawmun bu'ithtu, na siku niliyopewa utume, au qala unzila alayya fihi, au alisema pia ni siku niliyoteremshiwa wahi ndani yake, siku niliyoteremshiwa wahi ndani yake. قال رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أبو هريرة رضي الله عنه أسمى kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم amesema تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس, وحقيقة matendo ya waja huonyeshwa na kuletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Jumatatu na Alhamisi. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im, basi hivyo napenda amali zangu zionyeshwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nami nikiwa nimefunga. رواه الترمذي وقال حديث حسن، ورواه مسلم بغير ذكر الصوم. قال رحمه الله تعالى: وعن عائشة رضي الله عنها. Nazitaja hadithi zote kwa sababu maudhui yake ni moja, kisha tutataja faida. Kwa hivyo nitaorodhesha hizi hadithi ambazo maudhui yake ni moja, hakuna haja kuizungumzia ya kwanza, faida zitakuwa zile zile za pili, faida zitakuwa zile zile za tatu. Kwa hivyo tutakwenda kwa namna hiyo, na pia kutorefusha, some hadithi moja au mbili darasa nzima, kisha kesho tuzungumzia maudhui ile ile. Ndio maana muona natembea katika kuziorodhesha hizi hadithi. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى يوم الاثنين والخميس. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana siku ya Jumatatu na Alhamis. Yataharra, wajibidisha sana afunga siku ya Jumatatu na Alhamis. طيب، مما يستفاد من الأحاديث، كفايدة zinazopatikana katika hadithi hizi tulizozitaja. Faida ya kwanza, idharu fadli yawm al-ithnain, idharu fadli yawm al-ithnain, kudhihirisha fadla ya siku ya Jumatatu. Limunasabatin adhima, kwa minasaba adhimu iliyotokea katika siku ya Jumatatu. Munasaba wa kwanza aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wiladatu rasul sallallahu alaihi wasallam. Katika hii siku ya Jumatatu ndio alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala hii sio dalili ya kusherehekea maulidi, ni dalili ya kufunga Jumatatu. Si dalili ya kusherehekea maulidi, ni dalili ya kufunga siku ya Jumatatu. Wakati watu wa sunna wajibidisha kila Jumatatu kufunga kwa kuwa ni siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa mwaka mzima watayarisha matwari ili wapige wale, si wafunge, pige matwari wale. Wala hakuna dalili hapo kabisa, la min qarib wala min ba'id. Ahlul bid'ah watu watabu sana. Sasa hapa inatajwa maulidi wapi? Yani kuwa watu washirikie maulidi. Yani hii hadithi ya kusema mbele ya masahaba wakaihifadhi wakatuletea sisi, mbona wao hawakuelewa hivyo? Kama ingelikuwa ndiyo maana yake hiyo, basi angeanza Abubakar na Umar kuitabikisha, wala si mimi wala wewe. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau kama ingelikuwa ni khairi wangetutangulia wale wema waliopita kufanya hili jambo. Kwa hivyo jambo la kwanza lilotokea katika siku ya Jumatatu, wiladatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, inzalu alwahyi alayhi. Jambo la pili katika kuadhimisha na kudhihirisha fadhila ya hii siku ya Jumatatu, ndiyo siku aliyoteremshiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu, huwa yaumun tu'radu fihi al-a'malu 'ala Allah ta'ala. Huwa yaumun tu'radu fihi al-a'mal 'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo siku ambayo amali huonyeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alfaidatu athaniya, faida ya pili, tahari يومي الاثنين والخميس بالصيام. تحري يومي الاثنين والخميس بالصيام, kujibidisha sana katika kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis. Tahari يومي الاثنين والخميس بالصيام لأن الأعمال تعرض على الله تعالى في هذين اليومين، وسبب عمل hudhihirishwa na kupelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huonyeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Jumatatu na Alhamis. لأن الأعمال تعرض على الله تعالى في هذين اليومين. هو تحري يومي الاثنين والخميس بالصيام لأن الأعمال تعرض على الله تعالى في هذين اليومين. طيب.
قال رحمه الله تعالى: باب استحباب صوم 3 أيام من كل شهر. Mlango unaozungumzia kupendekezwa kufunga siku tatu kila mwezi. Mlango wa kupendeza mtu kufunga siku tatu kila mwezi. Qala wal afdalu sawmuha fil ayyam al bid wa hiya الثالث عشر والرابع عشر والخامس عشر. Ni bora kufunga siku tatu hizi katika siku nyeupe, ayyam al-bid, nazo ni tarehe 13, arhamkallah, 14 na 15. Qala waqila, na panasemwa katika kauli nyingine, athani ashar والثالث عشر والرابع عشر, yani kuwa ni tarehe 12, 13 na 14. والصحيح المشهور هو الأول. Na kauli sahihi na iliyo mashuhuri zaidi ni kauli ya kwanza kuwa ni tarehe 13, 14 na 15. Kwa hiyo bora zaidi hizi siku tatu zikiwa zitafungwa hizi siku nyeupe. Na Imam Nawawi hapa akatanguliza tawdih hiyo kuwa bora zaidi mtu afunge hizi siku tatu nyeupe. Na sababu ya kuitwa ayyamul bidh, sumiyat layaliha bidan, ule usiku wa hizi siku tatu umeitwa usiku mweupe, lianna alqamara yatlu'u fiha min awwaliha ila akhiriha, kwa sababu ule mwezi huonekana usiku ule kuanzia mwanzo wa usiku mpaka mwisho wa usiku. Kwa huwa kwa ng'ara usiku mzima katika hizi siku tatu. Lianna alqamara yatlu'u fiha min awwaliha ila akhiriha, kwa sababu mwezi huonekana, mwezi hutoka ukaonekana katika usiku wa hizi siku tatu kuanzia mwanzo wa usiku mpaka mwisho. قال رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث. أبو هريرة رضي الله عنه سمع: أوصاني خليلي, kipenzi changu amenihusia. Amzungumzia nani hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia taabiri ya masahaba namna gani akimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam amzungumza, yaonyesha yale mahaba ya kikweli waliokuwa nao masahaba juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam amenihusia vitu vingapi? Vitatu. Siyami thalathati ayamin min kulli shahr, akataja cha kwanza au mwanzo akasema bi thalathin, na kuna katika riwaya nyingine kuwa la lan ad'ahunna ma ishtu, na Abu Darda radhiyallahu anhu sema lan ad'ahunna ma ishtu, hivyo vitu vitatu alivyonihusia mimi sitoviwacha maadamu naishi katika huu ulimwengu, siwezi kuviwacha. Na ukiangalia utadhania kuwa siwezi kuviwacha maana yake ni faradhi, la, mustahabbat, yapendekezwa, si wajibu. Lakini walikuwa wakimpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapowahusia jambo walikuwa hawaliwachi, radhiyallahu anhu majma'in. Kwa hivyo amenihusia nisiviache mpaka nitakapokufa, amenihusia. Ndio maana huu wasia Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, siyami thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu kila mwezi. Huu wasia wa kwanza. Wa rak'atay ad-duha, na kuswali swala ya duha, rak'a mbili za duha. Wa an utira qabla an anam, na kuswali witri kabla ya kulala. Kwa hivyo kulala baada ya kuswali swala ya witri, swali witri ndio nenda kulala. Huu ni wasia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa sahaba Abu Huraira. Hili swali hebu jiulize, na wa kwanza kujiuliza hili swali tulab alilm. Mwisho lini kuswali witri? Wako katika wenzetu hii swala ya witri wa Ramadhani mpaka Ramadhani. Sasa mimi nakupa njia sahali biidhnillah taala, haitakushinda. Ukisha swali salatu al-isha kamaliza adhkar zako, swali raka mbili za ratiba za baadia. Ukimaliza simama swali raka moja tu, sababu raka moja pia ni witri. Swali raka moja, usijifanye mbabe ukasema nitaiswali nyumbani, wala huswali kwa nyumbani. Ni kweli yapendekezwa zaidi uswali nyumbani, lakini hutoswali, na ndio maana mpaka leo hujaswali kutoka Ramadhani. Kutoka Ramadhani kuna wengine mpaka leo hajaswali hiyo witri, rakaa moja tu ya kushinda pale pale msikitini. Ukishaswali rakaa mbili za baadia, hapo hapo simama swali rakaa moja peke yake, utoe salamu, alhamdulillah, nenda zako nyumbani. Hutoiacha hata siku moja, kila siku utaiswali. Kimaliza Isha, amka, usifanye uvivu kabisa. Wallahi sijui kwa nini wewe ushapiga hesabu. Yule anayeswali sunna hizi za ratiba kila siku aswali rakaa ngapi? Kabla alfajiri aswali rakaa ngapi? Mbili. Kabla ya dhuhuri aswali nne. Ngapi hizo? Sita. Baada ya dhuhuri aswali mbili, zishakuwa ngapi? Nane. Baada al-maghrib aswali mbili, zishakuwa 10. Baada al-isha aswali mbili, 12. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Lau kama ingelikuwa mmoja wetu hapa anaambiwa ukimaliza ile ya 12 tu baada ya isha wapewa nyumba finyali, si fil janna, finyali. Wallahi alazim, nakuapia wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna hata mtu mmoja awache sunna. Yani jamaa wanavyopenda dunia, kila siku ukiswala kwa funguo bait finyali. Kwani wataweza hawa walijitolea hivyo? Wataweza hiyo idadi? Hapa watu wacha kuwa ataswali habatishi, atafanya itikafu msikitini daily kuanzia alfajiri. Nataka nini bwana? Nikimaliza assalamu alaykum rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, miftah bait finyali. Hey. Kila siku ataswali, kila yom. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwahidi, bana Allahu lahu baitan fil janna, fil janna, ajengewa nyumba peponi. Hebu waonaje kila siku wajenga nyumba yako moja peponi, fil janna. Kwa mwaka wewe utakuwa na nyumba ngapi ndani ya pepo? Je, miaka miwili? Je, aliyedumu katika hizi swala kwa miaka kama 30 40, huyu atakuwa yuko wapi? Basi hiyo kidogo, kuna nyingine nzuri zaidi. Innaka lan tasjuda lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja, ay fil janna. Hutomsujudia Allah sajida moja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua kwa sajida yako moja hiyo, atakunyanyua daraja moja peponi. Na hapa haimaanishi ukae kando pale uanze kusujudu kama kuku, uenda hivi ukirudi uenda hivi. La la la, la, laysa maana. Maana yake ni katika swala. Kwa usikae kando kaanza kusujudu ukisimama kusujudu kusimama ndio unaona wapanda daraja. La, Katika swala. Sasa nikuulize, tuachane na swala ya faradhi, maana kila Muislamu yutakana awe yuswali. Huyu aliyeswali sunna siku moja rakaa 12, kila raka amesujudu mara ngapi? Mara mbili. Kwa hivyo amesujudu mara ngapi hapa? Rakaa mbili asujudu mara hizi nne. Kila rakaa mbili asujudu mara nne. Kwa hivyo ikifika rakaa kuwa ni rakaa ni 12, ni hizo nne nne mara ngapi? Mara sita, ambayo yaja ngapi? 24. Huyu mtu huyu aliyeswali siku moja tu sunna rakaa 12 amekushinda wewe kwa daraja 24 peponi. Allah akimtakabalia daraja 24 peponi amekushinda. Siku 10 akiendelea hivyo amekushinda wewe na daraja 240. Sasa mimi sina calculator hapa, wewe nenda nyumbani kapiga hesabu. Je, mwezi, mwaka, miaka 30, nenda kaangalia amekushinda na daraja milioni ngapi, kwenda kuhesabu mbele. Wewe wakubali bwana. Pamoja na kuwa wewe unaiswali faradhi una daraja zako kuwa sujudu pia, lakini umfikie wapi anayeswali? Je, anayeswali na witri muongezee tena na sajida mbili mbili ikiwa raka moja. Kwa hivyo ana 26, daraja 26 kupita. Alafu kila siku ana pepo, peponi ana nyumba. Ndio wewe, hata wewe pia ukiingia peponi utakuwa na nyumba zako, lakini hivyo wako sawa anayemiliki hizo nyumba kwa idadi hiyo ya mwaka mzima kwa mfano, na wewe umepewa nyumba, angalau umepewa nyumba zako za peponi, utajiona wastarehe, kumbe mtu mwingine na mamlaka makubwa kuliko wewe, yuko huko daraja zake mbali kabisa. Mwanzo amekupita kidaraja, kisha amekupita kwa idadi ya nyumba zake za peponi, amekushinda na kila kitu. Sisi shida yetu hii sunna tu. Sijakwambia huyu huyu anayeswali hizi rakaa 12 aswali na dhuha, akiingia msikitini aswali tahiyatul masjid. Yani kuna zingine bonus ndogo ndogo pia haziwachi. Akipata hii, akitawadha aswali rakaa mbili, akifanya hivi hawachi nafasi. Wallahi kuna fadhila kubwa ambazo zatupita wengi wetu, sahali hivi za kupita. Usiwache. Angalia huu sahaba sema nini? Lan ad'ahunna ma ishtu, mimi siwachi maadamu amenihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwachi maadamu naishi. Kwa Abu Huraira akataja haya mambo matatu aliyohusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata, wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala awsani habibi sallallahu alaihi wasallam bi thalathin lan ad'ahunna ma ishtu. Abu Darda akasema amenihusia kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushikamana na vitu vitatu, na mimi sitaviacha maadamu niko hai, maadamu naishi siviachi. Vitu gani hivyo? Sikiliza wasia wake huu, ni ule ule aliopewa nao nani? Abu Huraira. Bisiyami thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu kila mwezi. Kwa kila mwezi afunga siku ngapi? Tatu. Amehusiwa hili. Pili, wa salati dhuha, na kuswali swala ya dhuha. Na hii pia wengi katika watu yawapita wengi katika watu, sababu time hizo ndio pirika pirika za kazi, watu enda kazini, shughulisha na ile na lile. Lakini tulab alilm wana neema, baada salati alfajr ukae kwenye darsa ilmia mpaka jua lipande qaida rumhin, wakati wa shuruqi ile pale ndio mwanzo wa wakati wa dhuha, waswali za rakaa zako mbili, kisha jishughulishe na mambo mengine. Na una ajiri pia ya haj na umra tamma tamma tamma, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi mtu ili ahiji Kwa mwaka aweza kuhiji mara ngapi? Ha? Mbona hili pia mwafikiria? Kwa mwaka mtu aweza kuhiji mara ngapi? Ha? Mara moja pekee yake. Sababu haji ni mara moja kwa mwaka. Lakini kumbe kuna amal ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake juu yetu ameweka thawabu yake ni kama haji na umra iliyotimia. Nao ni wewe uswali alfajiri, ukae msikitini, wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kumtaja Allah ni kukaa katika majalisi ya ilmu. Umekaa katika majlisi ya ilmu kisha usimame uswali rakaa mbili. Kila siku uenda haji na umra, kila siku. Na wewe uko Mombasa, uko Masjid Ghufaili, Masjid Aisha, uko Mombasa huko, lakini uenda haji kila siku na umra. Yataka umri wa miaka mingapi kwa mtu kufanya haji 30, miaka 30? Lakini wewe waweza kuzifanya zote kwa mwezi mmoja tu. Kila siku ukafanya hivyo kwa mwezi mmoja, ni kama umeishi miaka 30 ya ziada kwenye mwezi mmoja. Kuwa na akili katika kujenga akhira yako. Ukiwa na akili, wallahi waweza kuishi umri mfupi sana katika hii dunia, lakini zile amal ulizohesabiwa mbele ya Allah ni nyingi sana. Na kwa sababu umri wa huu umma ni mfupi, Allah akatupa fadhila nyingi sana, tukawa tufanya amal kidogo, lakini ajiri yake mbele ya Allah kubwa sana. Sasa kila siku waweza kwenda haji na umra, haji na umra, kila siku wafungua siku yako na haji na umra, kisha mengine ndio wajenga nyumba peponi, na fursa yoyote unayopata ya kheri wafanye. Wewe utaondoka hapa duniani biidhnillahi taala, uende ukapumzike huko. Ni hapa tu maisha mafupi, utapata tabu kidogo, utasumbuka sumbuka kidogo, halafu utakwenda kupumzika huko mustarih. Yani ukiondoka hapa, nyinyi msifikirie mtu akifa apata tabu. Kuna watu wengine maskini ashakufa ndio apata tabu. La, wewe na mimi ndio tupata tabu hapa. Mara enda Kongowea, mara sijui enda wapi, mara huyu ashakutukana, mara yule ashakufanya hivi. Ni hapa dhiki. Lakini ukajibidisha katika kufanya amali, ni siku chache tu ukaondoka duniani mustarih. Yani umewacha mzigo wa tabu nyingi na dhiki duniani. Haya na dunia yenu nyinyi. Uko wewe uko wapi? Uko kwenye barad al-aish baada al-maut, waishi katika maisha ya barzakh ya raha kabisa. Ama mjasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzungumzia yule mu'min na namna atakavyojibu yale maswali atakapoulizwa na wale malaika, kisha aonyeshwe makazi yake peponi. Wewe enda pale, aseme rabbi aqimis saa, rabbi aqimis saa, atamani kiyama kisimame ili arudi kwa watu wake aingie peponi. Aambiwe wewe lala, usingizi wa bwana harusi. Unajua usingizi wa bwana harusi ndio huo basi, haamshwi isipokuwa na yule anayempenda zaidi. Kwa hivyo astarehe tu yeye kule. Hasa hata ukaja wewe khurafi kule juu ukapiga kelele, ya nani ya nani sijui walina, hata hakusikii. Yeye yuko kwenye starehe zake huko, hata hakusikii wewe. Wewe khurafi ungeti wa muomba, ikiwa mwema basi, na ikiwa muovu basi mustarahu minhu, watu wamepumzisha roho zao na huyo muovu apigwa magongo huyo uko chini. Wewe enda kumpelekea shida zako, mi mgonjwa, mi napigwa marungu. Wewe mgonjwa. Niambia mi mgonjwa, ya kwamba mimi napigwa marungu, pigwa marungu huko chini ikiwa muovu. Sasa jamani, hizi ni amali sahal. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia, kiwa amemuhusia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, amemuhusia Abu Darda radhiyallahu anhu, ndiyo wasia kwetu sisi, tusiachane nayo haya tena. Wa salati dhuha, Wa bi alla anama hatta utira, na kuwa nisilale mpaka baada ya kuswali swala ya witri. Rawahu al-Imam Muslim. Katika fawaid za hii hadithi, fi hadhaini alhadithaini ta'kidun ala thalathi wasaya. Fi hadhaini alhadithaini, katika hadithi hizi mbili, ta'kidun ala thalathi wasaya, twatiliwa mkazo sana na nyasia tatu. Kuna mambo matatu tumetiliwa mkazo sana katika mpaka kuhusi. Wajua mtu akikuhusia jambo bimaana lile jambo ni muhimu sana. Fi hadhaini alhadithaini ta'kidun ala thalathi wasaya. Alwasiyatu alula, hatuanze na wasia wa kwanza. Saumu thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia kufunga siku tatu? Kwa sababu katika kufunga zile siku tatu ndani yake muna ajri ya kufunga mwezi mzima kamili, kwa sababu alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja walipo mara ngapi? Mara 10. Kwa hiyo ikiwa jema moja ni mara 10, ukifanya siku tatu saumu ukizipiga mara 10 zitakuwa ngapi? 30. Kuonekana kwamba ule mwezi umeufunga kamili. Na ndio maana huwaambia wanafunzi, wapo humu wapo, siku ya Alhamisi na Jumatatu watu hafungi. Hafungi. Sina haja ya kutaja watu, lakini nawajua. Yu tayari ale chapati rojo. Unajua chapati rojo? Enda kutafuta maharagwe pa kibandani ya rojo rojo yale. Yale ukila yale, wewe usikae naye karibu mtu. Awaluha manafi' wa akhiruha madafi'. Mwanzo wa kusanya manufaa kisha anza kupiga makombora. Kwa aweza kukaa kwenye kona pale, ukipita karibu ukafikiria umpita kwenye jaa la taka. Ni mtu wa chapati rojo yuko pale amekaa. Sallallahu alafia. Kwa nini si ufunge? Funga tu. Siwezi. Yalla, huwezi basi funga siku ngapi? Tatu tu kila mwezi. Funga siku tatu tu. Ikiwa huwezi kufunga Jumatatu na Alhamisi, basi tafuta siku tatu zako wewe, kama ni ayyamul bidh au siku zozote tatu za mwezi. Moja funga 10 la mwanzo, ngojea siku 2 3 4 funga moja, ngojea siku 5 6 zipite wiki funga moja, siku ngapi? Tatu. Basi tosheka napo. Ikiwa basi wewe ni dhaifu, usikose hizo siku tatu. Kwa huu ndio wasia wa mwanzo. Alwasiyatu athaniya, wasia wa pili, salatu dhuha wa aqalluha rak'atani. Salatu dhuha, kuswali swala ya dhuha, na kwa uchache raka ngapi? Mbili, lakini unaweza kuswali zaidi ya hapo. Swali mbili, mbili tena, mbili tena. Na wametofautiana wanavyuoni mwisho wake ni ngapi, lakini haikuthibiti kwa mwisho wake ni hapa. Kuweza kuswali kwa idadi unayotaka, 8, unataka kuswali 10, lakini raka mbili mbili. Alwasiyatu thaniya salatu dhuha wa aqalluha rak'atan. Lakini sikwambii uende ukaswali 8, zitakushinda, utakimbia mwisho hutoswali. Wewe swali mbili tu za kutosha. Baadaye ukiona una nguvu basi weza kuongeza. Na pia kuwa mwerevu, ikiwa ushaswali zile rakaa mbili kisha ukatoka na shughuli zako ukaingia msikitini, ile tahiyatul masjid ukiswali nuia kabisa pale ndani nini ni dhuha, wapata ajira pia, wapata ajira ya tahiyatul masjid na dhuha. Talib ilm kuwa mwerevu, kwenye rakaa mbili waweza kutia ndani yake ni ya 3 4. Umetawadha unaingia msikitini wakati wa dhuha, mwanzo watia nia kwa hizi ni rak'atay alwudu, ya pili ni tahiyatul masjid, ya tatu rak'atay dhuha.
Hizi nia tatu ukiziweka pamoja kwenye rakaa mbili walipwa kama umeswali mara tatu. طيب، الوصية الثالثة الوتر. Wasia wa tatu ni kuswali witri. Na huu wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia sahaba Aba Huraira na Aba Darda kuiswali witri kabla ya nini? Kabla ya kulala, kabla an-naum. Alwitru. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, fadlu almuwadhabati ala alibadati. Fadlu almuwadhabati ala alibada, fadla ya mtu kudumu katika ibada. Ma'a aliqtisadi min ghairi inqita', ma'a aliqtisadi min ghairi inqita', pamoja na kuwa kati na kati bila ya kukatika ile ibada. Kwa hivyo kuna fadla ya kudumu katika na kuadhib katika ile ibada, ma'a aliqtisadi min ghairi inqita'in, pamoja na kuwa kati na kati bila ya kuikata ile ibada. Kwa hiyo usiende ukasema kuwa mimi witri yangu nitaswali rakaa tatu mfano, na kumbe mwenyewe mvivu, utaswali siku ya kwanza tatu, siku ya pili utakimbia, utakwenda kulala. Wewe anza na moja tu yatosha, moja mwanzo, swali moja moja mpaka uzoee, kisha ndio uende zaidi. Fadlu almuwadhabati ala alibadati ma'a aliqtisadi min ghairi inqita'. ثالثا استحباب الوتر قبل النوم لمن لا يثق بقيام آخر الليل. استحباب الوتر قبل النوم، yapendekezwa kuiswali witri kabla ya kulala. Liman la yathiqu biqiyamihi akhir al-layli, kwa yule ambaye hajiamini kuwaweza kuamka mwisho wa usiku. Wewe wajua wazi mimi nimechoka, sitoweza kuamka mwisho wa usiku, basi swali kabisa witri. Kwa sema mimi nitaiswali mwisho wa usiku, kisha usiswali kabisa. Kwa hivyo ihtiyat muhimu, maadamu wajiogopea kuwa utalala, swali kabla hujalala. Hadithi inayofuata, lakini naona time imesonga sana. Allahu musta'an, time imesonga, wacha tu simamia hapo inshallah. Hadithi hizo tano kuna baraka fiha albaraka, alhamdulillah, fiha albaraka, alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.